Sisimiza, sisimiza, sisimiza.
Mmejamba kwenye maji afu mmecheza chooni mjue.
Oa, tushaliba kabiti, mnajua serikali yenyewe katufunga. Shetani mwenyewe kikalia kitu tunamchangisha na anaunga. Sembuse nyie kina nani?
Sembuse kina nani? Tutawazagamua tukiwashika na kesho tutaja asubuhi kwenu kabla ya chai.
Kabla ya chai.
Sio mafia kila siku ndio mimi mafia. Sasa leo mimi nitakuonyesha umafia. Yaani yule sana kijana mfano ndio kata mimi nitamchopea mpaka kimbie. Eh, yaani ndege mjanja unasema kwenye kumbukumbu. Sasa sikia nikupe vipande vyako. Sijui utanieleza nini? Maana kwetu hakuna ngoma, hakuna shughuli. Jana nimekuona katakata viuno.
Ukaona uje mchezo kwa nini?
Ukajiona mjanja mwenyewe. Kwa unachukulia pona hata masozi.
Wala ile kuja kuroga mtaoni pale ile.
Kwa mtaani kwetu ndio umeona pa kuroga. Eh?
Shika adabu yako.
Wewe, wewe unishikisha mimi adabu.
Shike nani adabu?
Wewe shike wewe kwanza kwako tuione.
Ishike wewe kwanza. Usikie poa ajua.
Ila nakwambiaje?
Nitakupiga vichwa.
Takuja tukuzagamue. Mamako hatuamini, babako hatuamini. Sasa leo mimi nakwambia umecheza chooni, yani wewe tunakuzagamua hapa hapa.
Oya, mkita hata jibisu la roba hapo tumalize tuondoke zetu.
Babako na mamako hawakutamani. Mimi ndo nakwambia.
Oya, nini babu? Ongea basi. Vipi?
Mzuri mpenzi wangu. Mbona kimya sana? Nimekungojea ndani masaa yote utokee kuja kwa jikoni.
Kwani simemaliza kazi zangu pale alafu ndo nije au?
Hapana mwanamke. Muda unazidi kwenda, sasa hivi saa ngapi?
Nilikwambia subiri nimalize kazi ndo nitakuja.
Hapana bwana, sio. Naomba utakapoweza kupika unigongie mlango, niko ndani, sawa?
Yaani sitaki kuamini kwamba wewe unataka uwe mmoja wa familia yetu. Kumbe sio ovyo eh? Kisugu, hivi unajijua kama wewe mbaya?
Acha umalaya basi. Hapo umekuja kufanya kazi, umeelewa? Fata niliyokuleta, sio ndugu yangu. Huwezi kutembea na ndugu yangu wala na mtu yoyote humu ndani. Na nikiongea na mtu nataka uniangalie. Hebu jiangalie wewe. Tunaenda mama. Tunaenda. Basi usije ukajidanganya tena utakuwa mmoja wa familia yetu. Umenielewa? Na wale ni utachezewa. Yaani jijue kwa kwamba utachezewa. Hakuna kukuoa.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Siku zote hizo kuna nitega. Eh? Mchezo wote unafanya na kitoto. Na mwenyewe bado ndogo anafanya na kitoto. Kwa hiyo ni huwezi kumpata unapotaka yeye. Na hao wanamfundisha wote kwa ni wadogo vile vile na watoto kwa vile vile. Kama uchawi wenu mimi nakununua, basi mimi uchawi wangu kuzaliwa nao. Uchawi wenu mimi kuzaliwa nao mwenyewe.
Kwa hiyo wewe umetoka huko kote umekuja kunitisha mimi. Unachekesha sana Kabana. Wewe kunishinda mimi. Wewe kunipiga wewe mikwara mimi.
Mimi nakutisha.
Wewe huoni?
Mimi nakutisha, si ndio?
Huoni nakuuliza?
Sasa basi kama mimi nakutisha, sikiliza nikwambie. Kama kweli mwanamke kweli, hebu vuka mstari. Mimi mwanzo mwambie na kupunguzia.
Twende.
Kamutiki lakini huko si kwa dada.
Sasa hayupo hapo.
Bwana mimi mambo sijazoea bwana niache.
Sikiliza mimi. Wacha utoto. Sawa. Hata nini? Oe.
Lakini huko mutiki mimi si kwa dada alafu mimi naogopa sitaki.
Ogopa nini?
Ah, ya mandazi huyo. Safi. Ah, dada jana mandazi yako kwanza ni nasikia nimekula mandazi ya mani. Jana Facebook, Twitter, umo, umo kwa bii. Ah, Instagram pia yumo.
Macheze ya mie wewe, sina mbambamba.
Ah, kweli dada una mbambamba.
Haya.
Mandazi mazuri dadangu.
Karibuni. Za saizi.
Huyo naye mandazi haraka haraka twende.
Nataka mandazi ya 500.
Mandazi wala hamna. Hamna.
Dei lote hilo.
Yote.
Kwa mandazi tutapata.
Hampati mandazi.
Kwa hiyo ndo katika si ndio?
Ah, dadangu mbona unajibu vile?
Wale wasichana ni wachawi balaa hapa kijijini.
Wachawi?
Wauni vile vile wale wasichana sio watu wazuri hata kidogo. Haya. Haya.
Dada. Mtu achani utani.
Maandazi au kokoto?
Mungu wangu. Nilijua tu jamani ya wasichana. Yaani ni hao wasichana waliokuja hapa sio watu wazuri. Na nilijua tu.
Una adabu bwana. Funga kokoto za nini bwana? Wewe bwege ni. Achana mimi. Bwana.
Wasichana ni wachawi jamani. Yaani tayari wameshanizoea. Haya, ona sasa. Biashara ishakufa sasa hizi.
Kisura, unajua jana usiku huduma yako nimependa sana. Kwa kweli mwanamke tofauti katika ulimwengu. Uliweza kunyanyua hisia zangu za mapenzi juu yako wewe. Na kuahidi kama ukiendelea na ulivyoanza, mimi ndio bibi mkubwa kuongezea mshahara.
Yaani wewe nakutafuta muda wote kumbe uko huku unatongozwa tongozwa tu. Hivi wewe binti una shida gani? Wewe mtu hapo unafanya nini? Muone, yaani wewe sijui ukoje, mchafu mchafu tu. Pita huko. Pita. Bwana unatupotezea muda sisi. Wewe una shida gani wewe? Gani? Umekuja mjini kutafuta hela au kufanya mapenzi? Eh? Hivi wewe binti wewe, umeshindwa kufanya kazi hapa?
Kwani kuna tatizo gani humu ndani?
Si huyu atongozwa na Mudrik nimekuta anashikana shikana huko. Na mtafuta muda wote kumbe yupo huko.
Atongozwa na nani?
Na huyo ndugu yako.
Huyu Mudrik huyu ndugu yangu kakaangu mimi.
Eh, huyo huyo. Kwani kuna Mudrik mwingine humu ndani? Si huyo huyo.
Hivyo Kisura wewe. Wewe mwanamke gani wewe? Eh? Wewe mbona unataka kutuua sisi?
Kwa hiyo anawachanganya na wewe umo. Hivi mnajua kama mnamharibia mtoto watu maisha yake? Yaani hivi nyinyi, kwani nyinyi mna ukurutu gani unawaacha mpaka mnaingia na wadada wa kazi? House girl anawachanganya ndani ya hii nyumba. Hivi nyinyi mna shida gani? Mmeshindwa kuona wanawake huko nje? Waloja, wazuri, weupe, weusi, black beauty. Ha! Hivi nyinyi mna shida gani? Yaani nyumba hii imevurugwa. Hamjui kama mnamharibia huyu? Familia yake inamtegemea, mama yake na baba yake wanamtegemea na ndugu zake wadogo. Wanahitaji kusoma, kufanya nini? Hivi nyinyi mna nini? Hivi ukweli ana akili huyu?
Ndio hapo.
Yaani sijui binti gani muone mpumbavu wewe.
Hapo hichi sio kilema chako kweli.
Ha! Nyumba hii sidhani, yani sidhani kama safari mtatoboa. Haya, toka. Na wewe nenda ukafanye kazi huko mbwa wewe. Uchafu uchafu tu nyumba hii.
Mtoto utaniua. Kwani umeaga? Hujaga?
Yaani
Sasa ukifika ukikuta mlango umefungwa fanya.
nitamwambia ndugu yangu ya kike nifungulie.
Ah, atakuwa anajua siri zako. Nitamuuliza.
Leo nimuulize shemeji yako.
Sawa? Lazima nimuulize.
Wala hamna chochote cha kunisumbua na nini? Labda nyinyi hapa. Yaani familia yako mimi hainipende hata kidogo.
Nisikilize. Kati ya familia yangu na mimi anayekupenda asili, wewe si ndio mpenzi wako?
Hata kama
Mimi nataka nikuulize swali. Hivi yule mdogo wako yule akiwa na mpenzi wake, wewe unaweza ukakatisha mapenzi? Nijibu, unaweza ukakatisha?
siwezi, lakini ninachotaka kukwambia hapa, wajua mimi mamako hanipendi kabisa. Mimi mamako hanipendi hata kidogo yani.
Mimi na wewe tumependana. Mtu mwingine hawezi kuingilia kati katika mapenzi yetu mimi na wewe.
Wasema tu
Nijibu, unaweza?
sitaweza, lakini yule mamako mimi hanipendi, yaani hataki hata kuniona.
Sasa
Malaya mkubwa. Mimba ya nani? Eh? Koma sawa. Kuanzia leo katika hii nyumba usikanyage. Na ukikanyaga hapa na hapa, hii hali itakuwa mali yako. Babu malaya mkubwa. Natoka zangu. Toka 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 toka. Toka toka toka. Amka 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 amka. Wale kiani mtaani hapo, eh? Eti mimba mimba. Mimba nani wewe? Mwanamke malaya sio na haya kabisa, Firauni mkubwa wewe. Umekuja hapa kwetu kwa ajili ya kazi, lakini sio kwa malaya wako unaoleta hapa. Mimi sina kuona wewe. Nimekuja kama starehe kukuchezea baba yako. Hiyo mimba uko nayo, watafuta kina doza wapelekee. Ila sio mimi pumbavu. Malaya mkubwa.
Nenda. Toka, mbwa toka. Toka sikuone. Chukua, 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 chukua chako nenda zako. Usiniambie siku sasa hivi. Eti na mimba, na mimba, mimba nitolee wapi wewe? Mbavu. Ah, nenda. Mwanamke elimu huna, mwanamke hujui na kusoma, hata au hujui kuandika. Alafu ndio nawe wewe. Hebu jiangalie kwanza, jiangalie jinsi ulivyo. Swali yako. Maskini mkubwa amekupeleka wapi? Eti leo hii unatumia mimi na yangu kwa mimba ni kweli. Wewe ulokosa hadhi, ulokosa haya, ukijiangalia wewe. Sawa tu mkubwa wewe. Firauni wewe. Na mimi wewe pumbavu umetumwa, umetumwa. Umetumwa kuuliza. Sasa basi kwa taarifa yako, iko unachokitaka kitarajie, basi umefeli. Sawa mkubwa, umefeli mpumbavu mkubwa wewe, sikupendi. Ah!
Yaani kila nikilala huwa ninakuota.
Yaani Chidi. Yaani kila kinikuta tia nisifia.
Jamani, sasa mimi nisiseme ukweli kama wewe ni mzuri, lazima nikusifie.
Uachi. Ah.
Eti Mkunde. Lazima nimsifie rafiki yangu sababu anayo uzuri.
Ndo tusaidia saidia.
Sasa nitafanyaje jamani, na ndo nishapenda hivi yaani. Wewe acha kuongea bwana, yaani mimi mwenzako hapa ndo sielewi hapa, si unajua.
Nashukuru.
Haya jamani, habari zenu?
Nzuri za kwako.
Salama vipi?
Safi Kidera mzima.
Nashukuru Mungu.
Jamani, kumekucha na makucha yake. Kila siku visimani jamani, haya mabomba si yatakuja lini huko kijijini kwetu? Hata sijui kutaendelea lini.
Kurwa. Mabomba yameumbiwa mjini, sio hapa kijijini. Kama wataka mabomba dada.
Shoga yangu tena nimekumbuka shoga yangu. Yaliyomkuta Kisura huko si madogo, ni makubwa. Kaingia kwenye mji wa watu kwa pupa, kaenda kwenye mama wake, katembea na mtoto wa bosi, karudi kitumbo mno.
Wewe.
Kisura.
Ndio.
Kisura huyu kipele?
Huyo wa kipele Kisura, naomba nichuse.
Wewe dada, acha uongo.
Nini?
Unajua Kisura sasa hivi uko Saudi Arabia. Kwenye falme za Kiarabu huko mwenzako anakula maisha, acha kumwambia mwenzako mabaya. Hebu acha tabia za urani, ombea ombea mdada.
Mimi
Kurwa muongo wewe.
Uniamini Kidela?
Mimi hata sikuamini.
Mimi ndo ninakwambia ukweli. Kaingia kwenye mji wa watu kwa pupa, kaenda kutiwa mimba, katiwa mimba huko, karudi na kitumbo hicho. Mimi ndo nakwambia ukweli. Kama muamini, kwa si mwapajua. Si mwapajua. Nendeni. Hapo mtaniamini. Yuko hapo kijijini kwa kwao.
Acha mwenzako afanye kazi aje kulea familia yake. Wewe mwenyewe familia yake unaijua, afu unakuja kuleta mambo ya nani?
Mimi ndo ninakwambia ukweli, sasa mbona uniamini na mimi ndo
Acha kumtangazia mwenzako mabaya.
Wala isiwe kesi. Ili tukate mzizi wa fitina hapa, inabidi Mkunde mdogo wangu tuchote maji, niende nyumbani nitue hii ndoo, niende moja kwa moja kwa kina Kisura ili mimi nipate mwafaka.
Uende peke yako. Mgomo si mgomo pili, tuende wote wawili.
Hamna hata shida.
Kidela, haina haja ya kuchota maji. Huyo hapa tina zake na umbea wake leo, hamna kuchota maji.
Wewe mwanaume mzima acha unafiki, mwanaume mzima mnafiki nini wewe?
Huyu ndo mnafiki huyu. Wewe mwenzako kaenda kufanya kazi, anakula neema zake Saudi Arabia, unasema
Yule ndo shoga yangu namwambia yule, sikwambii wewe. Wewe vipi wewe?
Kwani mbona mwagombana jamani?
Namwambia wewe mwanaume mzima mnafiki.
Tuchoteni hayo maji, kila mwenye kwao yapeleke, tuende mpaka kwa huyo ki.
yaani mimi mwenyewe nilikuwa natamani kwenda huko, ila sasa kwa sababu nina haraka, ila ngoja nitaenda.
Hamna shida.
Ila hakikisha maneno unayoongea ni ya kweli wewe mdada.
Ni ya kweli alafu ache unafiki mwanaume mzima.
Sio kama unaongea habari za kimbea alafu kumbe vitu sio vya kweli.
Mbona mnafiki? Msimsikilize wewe. Ni mwanaume lakini ni mnafiki, apenda.
Mimi hata siamini.
Haya, mimi naenda. Kidogo.
Haya, kwaheri, baadaye.
Ila dada, lisemwalo kama halipo basi ujue laja.
Na uongo wako wewe una uhakika gani nayo?
Kwani mbona tugombana? Si tutaenda kina Kisura.
Unaletea machungwa?
Machungwa mimi ndio nilokupa mimba. Si nilikwambia mdogo wangu usiende mjini?
Kaka. Kaka, kwani ukiniletea machungwa mimi si ndugu yako?
Mwambie aliyekupa mimba ndo akuletee maembe. Taasisi au Uarabuni kwenda kupanda ndege, mwisho umeishia Dar es Salaam. Si nilikwambia mdogo wangu? Hukunisikia, na namsubiri mama aje niwaweke kikao tuongee kuhusu wewe. Sitokubali juu ya huo ujinga wako. Unatuletea mimba isiyokuwa na baba. Siku nyingine uwasikilize wakubwa, na bado utakula miudongo mpaka ukome. Cheki sura ilivyokukonda. Umetoka hapa mzuri, umekuja umekonda. Na kuchukia mdogo wangu.
Kisura. Asante.
Mama siwezi ruhusa kwa mwanao hata mmoja.
Ya kweli dada. Imekuwaje?
Rafiki yangu yaache. Mambo matatizo yaliyonikuta huko. Yaani ni aibu hata kuyahadisia.
Kwa nini?
Yaani kiufupi nilikuwa ninanyanyaswa. Nimesimangwa, yaani mwisho wa siku nimekuta mimba na kufukuzwa. Alafu isitoshe mtu na kaka yake walikuwa wananiingilia. Yaani mimba yenyewe, yaani pia sijui kama ya mdogo mtu au ya kaka mtu.
Kwa ina maana unataka kuniambia watu wawili wanakuingilia mtu mmoja?
Ndio utafanyaje sasa rafiki yangu? Na ukiangalia na watoto wa bosi unahofia kufukuzwa kazi. Na kazi nilikuwa ninaitaka ninaipenda kwamba yeye nini nijisaidia familia yangu.
Haya Kisura, kuhusu hiyo safari ya kwenda Uarabuni.
Ni uongo tu, waga wanakuja tu kudanganya watu. Hakuna safari ya Uarabuni, hakuna safari ya nini. Nimeenda tu hapo Dar es Salaam hapo. Nimefanya kazi na manyanyaso kibao. Mwisho wa siku nimeambulia hivi, hakuna cha Uarabuni, hakuna cha nini, tu ila wanakuja kudanganyia watu.
Na walivyogundua kwamba wewe ni mjamzito walifanya shughuli gani? Kwa mwezi gani zaidi?
Wafanye nini zaidi ya kunifukuza tu?
Kwa ina maana wamekufukuza?
Ndio wamenifukuza na ndio maana niko hapa kwetu.
Hiyo mimba haina msaada wowote.
Haina msaada wote.
Ama kweli Kisura, siwezi kubali chochote uzalishaji wa namna hii. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Safari hii nitaenda mimi, si utakuja kutafuta tena wafanyakazi hapa kijijini kwetu. Safari hii nitajitoa mimi muhanga.
Nakuomba Kidela usije ukaenda. Manyanyaso yaliyokuwa kule.
Nitaenda.
Utanyanyaswa afu mwisho wa siku tutakuja kama nilivyokuja mimi. Usije ukaenda.
Haiwezekani. Wewe si unaniamini mimi?
Ndiyo.
Iache hiyo kazi.
Nakuamini rafiki yangu, lakini usije ukaenda.
Niamini zaidi. Nitafanya kazi ipasavyo. Huu ni unyanyasaji waliokufanyia. Sura. Pole sana. Kuna maneno nimesikia Kisura na mimba kweli, nimekuja kuhakikisha leo na mimba. Pole mama. Lakini nakuahidi ni yani nitatokomeza huu unyanyasaji.
Sawa. Kama utaweza kwa sababu, lakini nakushauri tu usiende kwa sababu manyanyaso na watu wanaopata.
Wewe niachie hiyo kazi. Niamini.
Mkuu, kuna kitu unisaidie kuhusu mdogo wangu kupata mimba mjini. Inaniuma sana mkuu. Naomba tufanye kitu.
Na mwenye mimba hiyo yuko wapi?
Yupo mjini mkuu. Walikuja wakasema kuwa sijui wao wanamiliki taasisi. Ile taasisi ni ya uongo mkuu.
Safi. Kwa hiyo unataka tufanyaje?
Nataka tuwakomeshe waone kuwa sisi hatuchezewi.
Sawa.
Kidera, kaleta ule mzigo nani.